Mtani mimi nimekuita hapa. Tunataka kitu hiki kimoja. Hivi unaoneje ukasilimu?
Kusilimu na maana kwamba nitoke kwenye Uislamu niende kwenye Ukristo.
Sina hiyo maana. Mwenyewe ni Muislamu. Sina maana kwamba tuusilimu tu kwa Uislamu, sijui tuende kwenye Ukristo.
Ehe.
Unajua kuna vitu vingine ila ni ushauri tu.
Nakusikiliza vizuri, nakupata.
Sikulazimishi, ni ushauri.
Ehe. Hilo naelewa.
Tunajenga, tunasaidiana.
Eh.
Unajua mimi wewe mtani wangu kukuona kila siku napata pressure. Unaona? Ukienda sijui ukiona angalia mechi, ukienda uwanjani huna amani. Kwa upande wangu naona yani nikingaa afu ndugu yangu wa karibu.
Eh.
Mimi kama sipendi, mimi nakuwa niko wewe afu wewe nakuona huko.
Uko mnyonge.
Wewe sasa ndio kwani usisilimu yani ukatoka huko? Yani ina maana kwamba yani uje kwetu JCM wewe.
Ah, maana sio kwenye kutoka kwenye Uislamu kwenda kwenye Ukristo. Si ni hivyo.
Na sio hivyo.
Ila nitoke kwenye Usimba niende kwenye Uyanga.
Kama
Uje mtaani uje mambo yako bwana. Ah, iko kipengele kirahisi rahisi tu.
hata kama ndio ni diwani japo kwa kile sisi, lakini ni vitu vingine unaangalia sasa hivi ni wachezaji hamna, tuseme ukweli tu. Wachezaji hamna.
Kweli.
Angalia pale, angalia Miquissone kaja sasa hivi hamna. Ona na mwenyewe ile pale. Sio kwa sababu alifunga goli mbili basi ukajua na kiwango. Zile mbili kabahatisha. Zile mbili kabahatisha. Unaona bado mule kazi hamna. Unaona? Kwa kinga wachezaji wengi haya ukuta ule ukuta. Mnasema eti ukuta wa Yeriko, ule ukuta wa makuti ule. Ule unabomoka ukipiga tu maji unalonika. Na
Basi sawa sawa sana ndugu yangu, mimi nimekuelewa vizuri. Kweli. Hii timu unasema wewe ni cha kweli. Kwanza hatuna kocha, tuna bongozozo.
yani sio benchika tu, hata mlete benchi la ufundi bado timu utaiona mbovu.
Mbovu, timu mbovu kabisa yani kabisa kama ulivyosema.
Sasa wewe unaonaje ukasilimu sasa?
Si mwe sawa. Ah! Sawa mtani, swala hilo linawezekana. Lakini mimi nikisilimu leo hii kwamba nitoke Usimba nende Uyanga, fikiria jamii ambayo inanizunguka mimi, watanifikiriaje, itakuwaje au nitaona aibu.
Yaani tu waibu kuvaa jezi ya Yanga.
Kuvaa jezi ya Yanga ya.
Tu kwa sababu eti unaogopa watu tu kwa sababu atakuwa amevaa jezi ya Yanga.
Watu ndio
Mtani, unasikia mtani, usione aibu. Wewe jiangalie mwenyewe, jiangalie furaha yako, usimwogope mtu, angalia furaha yako.
Furaha yangu mimi maana yake Yanga.
Sasa wewe unataka kusubiri kwanza, wewe unataka umuogope mtu eti kwa sababu ya nini?
Maneno maneno yani hivyo watu ongea.
Maneno, yani ukose amani kwa sababu ya maneno ya watu.
Nitakuwa sina amani nikipita hii cheki kama hivi.
Asubiri sasa. Haya subiri kwanza, mnapofungwa angalau sisi tumefunga 5. Mmeenda kwa Mesulu mpaka sasa hivi tunashinda pointi 4. Haya wewe hapo una furaha kushinda na sisi? Una furaha? Asubiri, una furaha?
Kweli. Hapana, sina furaha.
Siauna. Sasa kwani usi nini?
Kweli hapo nimesikia kitu kimoja kwamba nisifuatishe maneno ya watu, niangalie mimi kama mimi.
Angalia wewe, jiangalie kama wewe, wewe kama wewe kwanza.
Mimi kama mimi. Ila hapo ndugu yangu kweli, kwa sababu napenda sana burudani. Nasikia kule kuna mapiano uwanjani.
Makudubera. Ana tunaonaga wala tunazipataga muda. Sasa tena ni hivi. Mimi mtani, ukikubali kusilimu mimi nikuandalia kuna kajezi nimekuandalia nakupa. Ukikubali kusilimu.
Leo hii.
Yaani ukikubali kusilimu mtani kuna kajezi nakupa. Na hiyo sasa nimekupima tu imani kuangalia. Ukikubali kabisa kabisa na kunuia original.
Kweli jezi mbaya. Basi jezi rafiki yangu, nasikia ikinyesha mvua tu radi inawaka.
Na kunuia. Radi kipiga papa papa.
Inawaka.
Nani mfanyia sema ulisikia mwenyekiti amekufa taifa. Wakasema eti amekufa kwa sababu ya kufungwa 5. Sio tena radi.
Radi kumbe.
Radi.
Ah!
Unaona hii hapa. Ukikubali vua.
Mimi navua. Mvua navua.
Ukikubali na kunuia original.
Jezi rafiki yangu.
Sasa ile yenyewe ya msimu huo.
Afu jezi na milio ya ng'ombe. Mo mo mo.
Mo, unaona?
Ndio nikitembea nasikia mo.
Mo, unaona? Ndio hiyo.
Nikika ng'ombe simuoni, ila nasikia mo mo mo.
Ni hapa, ni hapa.
Mimi navua. Ah.
Yani angalia huo.
Ah! Rangi ya peponi kabisa hii.
Tanzania yenyewe nani hii bendera ya Tanzania lazima ukute rangi ya kijani, lazima ukute nyeusi, lazima ukute njano.
Halisi. Ah! Basi mtani nakutani kushukuru sana. Mimi napenda sana ni burudani, yani roho yangu sitaki umie umie.
Sasa umesikia? Unasikia mtani? Unasikia? Mimi nitakutafutia ile style yenyewe sasa.
OG kabisa.
Tena nitakutafutia.
Kama hii. Ah! Tena kushukuru huku ndo
Hii kwanza hii nataka hii hapa. Kipindi tunavyoenda kuangalia mapinduzi ya Zanzibar. Wewe umevaa kwanza hii hapa.
Au sio?
JCM.
Kweli hii imetulia.
Kanyaga hii wewe mtani. Hamna kitu mtani.
Au ng'ombe ama kitu, jezi na milio ya ng'ombe, jezi ya ng'ombe hii inaikanyaga hii.
Kanyaga sasa mtani. Mtani. Kanyaga. Hii hapa mna kitu hapa mmepigwa kanyaga.
Jezi kanyaga. Kanyaga. Kanyaga jezi gani? Jezi na milio ya ng'ombe. Hamna kitu kweli.
Kama umeponda mtani. Kama mtani.
No.